Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo tupike sambusa za nyama. Sambusa zangu za nyama zimeiva vizuri na zimefika kileleni. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika sambusa nzuri na tamu kama hizi. Kwanza utabandika nyama yako ya kusaga. Nyama ya kusaga huwa haiwekwi maji. Utaweka chumvi, pilipili manga ya unga, vitunguu saumu na tangawizi mbichi, na pia utaweka limao. Ili sambusa zako ziwe tamu ni lazima uweke limao. Watu wengi sana wanaweka viungo vya pilau kwenye nyama ya sambusa. Nyama ya sambusa haiwekwi viungo vya pilau. Hizi ni sambusa na sio pilau. Utaacha ichemke hadi itakapoiva. Ikiiva utaichuja maji na utaiacha ipoe. Nyama ya sambusa inatakiwa iwe kavu kama hivi. Halafu utachanganya vitunguu maji ulivyovikata vipande vidogo vidogo, na pia utachanganya majani ya giligilani na all spices. All spices ni nzuri sana kwenye sambusa. Na sasa nitakufundisha jinsi ya kufunga manda kwa kutumia maji ya vuguvugu. Utachovya manda yako kwenye maji ya vuguvugu. Staili hii ya kutumia maji ya vuguvugu ni nzuri sana kuliko staili ya kutumia unga. Kwanza sambusa zako zinakuwa safi na nzuri. Angalia sambusa zangu zilivyo safi na zilivyopendeza, na hata utakapozikaanga hazipasuki pasuki kwenye moto. Angalia sambusa zangu zimependeza na ni safi sana. Utabandika mafuta yako na yakipata moto utazikaanga kwa moto mdogo mdogo na kuziacha ziive hadi zitakapokuwa na rangi ya golden brown. Sambusa zangu zimeiva vizuri na zimefika kileleni. Msisahau kunifollow, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana na wapenda wote.